Amana naiona leo imepiga hatua kubwa, lakini ina haki ya kuwa na changamoto zilizopo. Dar es Salaam ina watu sasa hivi kwa sensa ni takriban milioni 5.3, na inakadiriwa kwamba by 2035 this population will double. Kama itadouble itakuwa more than 10 million. Na hawa watu pamoja na miundombinu mingine na huduma nyingine wanazozihitaji, lakini eneo la huduma ya afya is paramount. Linahitajika sana kuboreshwa, linahitajika sana kwenda na wakati. Na unapoizungumzia Amana, unaizungumzia hospitali ambayo iko katikati ya mji. Kwa hiyo lazima tufanye makubwa, na namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba ameliona hili na ameanza kufanya uwekezaji mkubwa, sio kwa Amana peke yake. Ameamua kufanya uwekezaji mkubwa kwa hospitali zetu muhimu, hospitali ya Amana, ya Temeke, ya Mwananyamala na ile ya Mbagala. Na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana marafiki zetu Korea Kusini kwa kumkubalia ombi la Mheshimiwa Rais na kutusaidia fedha kiasi cha dola milioni 14.5 ambazo ukifanya conversion kama bilioni 38, na fedha hizo zitagawanywa katika hospitali hizi nilizozitaja, na Amana itapata takriban bilioni 11, na fedha hizi zitaenda moja kwa moja kuboresha huduma ya mama na mtoto. Kwa hiyo naomba niwapongeze Amana, kama mtapata fedha hizi mzisimamie vizuri, ziweze kutoa matarajio, ziweze kutoa matokeo yale ambayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anayataka. Lakini pamoja na hayo, bado maeneo mengine yanahitaji kuendelea kuboreshwa kama ambavyo mmeona vision plan walionayo wenzetu. Na ndiyo maana sasa nyinyi wadau, kwa heshima zenu na kwa hadhi zenu, mmeitwa na kualikwa katika hii chakula hiki cha jioni ili tuweze kusaidiana na serikali katika kuboresha huduma, utoaji wa huduma za afya katika hospitali yetu ya Amana.
Maana yake leo tungesema tutaje idadi ya watu wanaotoka nje kwa ajili ya kuja kutibiwa ni kubwa, ni kubwa mno. Kwa hiyo ndugu zangu, rais wetu amewekeza kwenye afya, amewekeza kwenye miundombinu, amewekeza kwenye teknolojia, amewekeza kwenye utaalamu, na mwaka huu ametoa bilioni 14 kwa ajili ya kupeleka wataalamu sehemu mbalimbali duniani wakasome waje na ujuzi kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Tumebaki na kazi moja, kazi mbili, ubora wa huduma, lakini vile vile swala ni namna gani Mtanzania aweze kupata hiyo huduma, kwa sababu imepatikana vifaa tiba vizuri, imepatikana hospitali nzuri, lakini je, wote wanaweza kupata hiyo huduma? Ndio maana rais wetu amekuja na swala la bima ya afya kwa wote. Maana yake tunawaomba ikifika wakati huo, wangapi watatuunga mkono kwenye eneo hilo? Lakini tunamaliza pia kwamba nimalizie kwa kusema leo kakaangu Amana kwenye eneo la ubora wa huduma, pamoja na kuna mambo mazuri ambayo anayafanya hapa, kuna mambo na majengo mazuri yaliyoko ambao wamejitahidi, yamejitahidi kutengenezwa, lakini bado wanashindwa kutoa huduma bora kwa kiwango rais wetu anachokitaka kwa sababu ya nafasi, lakini kwa sababu ya infrastructure. Na mmeona gorofa ambalo amelionyesha hapa. Maana yake tunataka tuende huku ile watu wa kutoka nje Komoro, kutoka sehemu nyingine, na ili tuweze kufikia vizuri adhima ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kusema utalii tiba, ya kusema utalii tiba.
Siku ya leo tumefanikiwa kukusanya zaidi ya asilimia 30 ya lengo ambalo tulikuwa tumekusudia kukusanya, ambapo tulikuwa tumelenga kukusanya takriban shilingi bilioni 3.2 na tumeweza kukusanya shilingi bilioni 1.2. Fedha hizi zitakwenda kutumika katika maeneo mbalimbali ya kuboresha katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana, ambapo eneo la kwanza litakaloguswa na fedha hizi ni eneo la huduma ya mama na mtoto, ambapo tutaanzia kwanza kwenye eneo la jengo la watoto wachanga, watoto wanaozaliwa na uzito pungufu au wanazaliwa kabla ya wakati.
Fedha hizi zitawezesha kujengwa kwa kujengwa ghorofa moja zaidi kwenye jengo ambalo tayari lipo pale Amana, ambapo tutapata vitanda 25 kwa ajili ya watoto ambaye ataweza kulala na mama yake. Zaidi pia fedha hizi kiasi kitatumika kuboresha miundombinu ya maji taka, kuunganisha mfumo wa maji taka ya Hospitali ya Rufaa ya Mkoa ya Amana katika mfumo wa maji taka ya jiji na kupunguza adha ya kutumia magari ya kuondoa uchafu katika hospitali ya Amana. Badala yake mfumo wote utakuwa umeunganishwa sasa kwenye mfumo wa maji taka wa jiji la Dar es Salaam. Awali mfumo ulikuwa mbali kidogo na hospitali ya Amana, lakini sasa mfumo huu umeshasogea karibu kabisa. Sasa imebaki tu kwamba sisi hospitali tuweze kuunganisha pale. Zaidi fedha hizi zitatumika kujenga hifadhi ya maji. Kwa hospitali ya Rufaa ya Mkoa ya Amana, serikali imewekeza sana. Katika kipindi cha mwaka jana na 2022 tumefunga vifaa vya kuweza kusaidia wenzetu wenye matatizo ya figo. Kwa hiyo tuna mashine pale za kusafisha damu kwa watu wenye matatizo ya figo, na hili usafishe damu unahitaji kiasi kikubwa sana cha maji. Kwa hiyo hospitali ya Amana ilikuwa ina uwezo wa kuhifadhi maji lita 100,000. Lakini sasa kulingana na mahitaji haya mapya tunahitaji kisima chenye kuweza kuhifadhi lita 400,000. Kwa sehemu ya fedha hii itatumika kujenga kisima kwa ajili ya kuhifadhia maji katika hospitali ya Rufaa ya Mkoa ya Amana. Zaidi sana tutakarabati baadhi ya majengo, hasa jengo lile la uzazi ambapo tutatengeneza wodi ya kujifungulia, chumba cha kujifungulia nadhifu kabisa ambacho kitawezesha mama na mwanafamilia, awe ni mume awe ni shangazi au mama mkwe, wanaweza kuingia kwenye chumba kile akashuhudia utaratibu mzima ule na zoezi zima la kujifungua katika mazingira ambayo ni nadhifu kabisa na salama yanayoshirikisha jamii. Zaidi tutaweza kujenga vyumba maalum kwa ajili ya watu ambao wana kipato cha kati. Wale kipato cha kati ambao kwa kiasi kikubwa tulikuwa hatuwezi kuwahudumia, walikuwa wanaenda kwenye hospitali za binafsi na wakati mwingine wanaenda mbali sana mazingira yetu ya Ilala. Sasa watapata huduma hii katika mazingira ya hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Amana pale pale, tena kwa bei ambayo ni rafiki kabisa inayolingana na uchumi wa watu wengi wa kipato cha kati. Kwa hivyo tunawashukuru sana wananchi wa nchi ya Tanzania kwa sababu michango tumepokea kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu. Wako tu walikuwa Mwanza, walikuwa Singida na wengine wamesafiri kutoka maeneo mbalimbali. Kwa mfano waganga wakuu wa hospitali za rufaa za mikoa ya Tumbi, Morogoro, Dodoma, Mwananyamala, Temeke, wote wamefika kujumuika pamoja nasi. Wakurugenzi wa wizara mbalimbali na wakuu wa taasisi wote wamefika na kuwezesha sasa tukapata kiwango hichi cha shilingi bilioni 1.2. Zaidi sana tunashukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu ametupatia mdau wa maendeleo. Sisi Amana tuna ndoto ya muda mfupi na ndoto ya muda mrefu. Urafiki sio jambo la siku moja. Leo tulitaka tu kupanda mbegu kuonyesha kwamba Watanzania tunaweza kushiriki kuleta mabadiliko katika sekta ya afya. Hii ni hatua ya kwanza na tunashukuru kwamba tumefikia lengo hilo, na ni kitu ambacho sio kinafanyika mara nyingi sana. Kwa hiyo kuona watu wamekuja wakatoa fedha, wengine milioni 100, mwingine 100,000, mwingine 10,000, mpaka kufika shilingi bilioni 1 na milioni 200 sio jambo jepesi, kwa sababu ni urafiki. Tunaamini kadri siku zinavyokwenda ndivyo ambavyo tunaweza kupokea misaada na watu wengi wanaweza kujitoa zaidi kufanikisha jambo hili. Kwa ni swala ambalo ni endelevu. Kwa hiyo tulichofikia ni hatua, na swala kwa sababu ni endelevu, tunaamini kwamba kadri siku zinavyokwenda tutafikia lengo la bilioni 3.2 na kuzidi kabisa.